Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ, matumaini yangu uko poa bwana. Leo niko hapa kwa ajili ya kuletea habari hii hapa. Hii bwana, naweza nikasema kwamba ni exciting news kwa mashabiki wote wa Konde Gang, Konde Music Worldwide, Harmonize pia vile vile na yule ambaye tunaweza kusema kwamba kwa sasa hivi ndo kama last born pale Konde Gang ambaye ni CHEED. Kama unakumbuka vizuri bwana, CHEED ilitakiwa atolewe au atoe kazi yake ya kwanza kabisa, ni uzinduzi wa msanii CHEED pale Konde Music ulitakiwa ufanyike mnamo tarehe 24, lakini yote hayo yalishindikana baada ya RAYVANNY naye pia na lebo yake alitaka apite na upepo huo huo wa CHEED, lakini mwisho wa siku ni kwamba ikabidi wamkwepe. Kwa hiyo moja kwa moja Konde Gang na Konde Music kwa ujumla wakamkwepa, wakaamua wahamishe siku ya kutoka kwa kazi ya kwanza kabisa ya CHEED, ambapo wakatangaza kwa Harmonize mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram alitangaza kwamba siku hiyo imegailishwa. Lakini sasa hatimaye bwana, siku ya jana baada ya nilikuwa ni kama ghafla hivi, maana ukizingatia ni kwamba CHEED bwana amekaa pale Konde Gang benchi kwa muda mrefu sana, takriban mwaka mzima, na inasemekana kwamba alikuwa akiandaa ngoma na inasemekana kwamba ameshaandaa EP pamoja na album na pia vile vile kuna single kwa ajili tu ya kuburudisha mashabiki wake kwa ajili ya yeye kurudi rasmi katika game tokea alivyojitoa katika lebo ambayo alikuwa ikimsimamia kazi zake hapo zamani. Nazungumzia lebo ambayo ilikuwa chini ya Ali Kiba, nazungumzia lebo ya Kings Music Record. So tokea ingie pale bwana, ni kwamba CHEED ndo msanii wa mwisho kabisa kuwa introduced, na ni kwamba Harmonize bwana siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram amefanya kama surprise hivi, maana yake imekuwa ni ghafla, kwa sababu hapo mwanzoni baada ya kusema kwamba wamegailisha, wakusema kwamba watakuja kutupa taarifa lini kwamba siku hiyo ya CHEED itarudi tena. So ni kwamba imekuwa kama surprise. So Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa kule Phoenix, Arizona, aliweka posti kupitia ukurasa wake huo, ambapo akaweka pale ile posta ya CHEED Day, ambayo pale chini bwana, tulichogundua ni kwamba ilikuwa tayari imeshabadilishwa tarehe kutoka kwenye tarehe 24 ambayo RAYVANNY alitaka kupita na upepo wa CHEED, walivyomkwepa sasa ni kwamba wameamua wafanye hivyo mnamo tarehe 29 Septemba, yani siku ya leo. So kwa kupitia ukurasa huu wa Instagram wa Harmonize bwana, ameandika pale chini caption ambayo inasomeka kwamba bwana, tomorrow is a CHEED day, tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2021, let's go. Hapo akamtag pale official CHEED. Sasa baada ya kufanya hivyo ni kwamba Harmonize bwana akaweka tena posti nyingine ikiwa inaonyesha kama vile maandalizi, ikiwa kama vile ni intro au montage ambayo inaonyesha video kuhusiana na swala zima la CHEED Day, yani ni kama vile official video ya release ya CHEED Day, wakiwa kama vile wanaachia zile, wanafungua zile sound engineering systems za pale studio yao ambayo iko pale Konde Gang Headquarters Mbezi Beach, Dar es Salaam. Alafu akaandika caption pale chini akiwa ameandika kwamba super excited, hakika mimi na wewe tumekuwa tunasubiri hii na kumwomba Mungu ikawe ya heri kwa kijana mwenzetu ambaye tunaweza sema anazichanga karata upya. Hakuwa na haraka wala papara, tuliamini katika wakati wa Mungu na ndiyo wakati sahihi. Kesho saa 4 panapo majaliwa, inshallah, hakikisha unaungana naye katika mitandao yake yote ya kijamii. CHEED Day taking off tomorrow. Afa akamtagi pale official CHEED, akiwa anamaanisha kwamba bwana, siku ya kesho ndio, yani yeye aliposti usiku sana, so akamaanisha kwamba ni siku ya leo mida ya saa 4 ndipo kazi ya CHEED ya kwanza kabisa itaachiwa. Na of course posters zimeshaanza kusambaa, tumepita kwa assistant manager wa mtu mzima Harmonize Konde Boy anayefahamika kwa jina la Chopa TZ, ambaye yeye bwana ameweka caption pale King official CHEED coming to you Wandia, yani ni poster ya ngoma yake mpya na ngoma ya kwanza kabisa ya CHEED akiwa chini ya usimamizi wa Konde Music Worldwide, inazungumzia Konde Gang. So ngoma inakwenda kwa jina la Wandia na officially pale juu wameweka kabisa logo yao ya Konde Music Worldwide, na pia vile vile pale kuna jina la CHEED, na ngoma hii bwana imeandaliwa na au producer ambaye amefanya kazi hii anafahamika kwa jina la Tario Monster. So huyo ndio producer ambaye amefanikisha mchongo huu hapa kufika.
moja kwa moja kwenye mikono ya mashabiki ambao wamekuwa wakimsubiria kwa hamu CHEED kwa muda mrefu sana, takriban mwaka mzima. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile tumepita katika page ya CHEED mwenyewe ambaye ameweka pale hashtag ngoma yake mpya ambayo inakwenda kwa jina hilo la Wandia, smash hit saa 4 asubuhi hii, cover by Icon TZ, hashtag Wandia, hashtag CHEED, hashtag Konde Gang for you. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen, lakini pia vile vile katika ile intro bwana ni ya kinyamwezi sana. Tumemsikia pale Harmonize naona amehusika katika ule mchongo mzima wa kuandaa ile intro au video kama vile ya maandalizi au introduction ya CHEED Konde Gang, ambapo kama kuna sehemu hivi CHEED anaonekana anatembea na nini and then vitu vinawashwa, anakaa nyuma ya mic, anavua barakoa and then Harmonize anamuuliza Manigi CHEED, are you ready? And then CHEED anajibu yes, let's go, it's about time na nini yeah. So hebu msikilize kidogo hapa mbwembwe za Harmonize wakati anamuintroduce mtu mzima CHEED katika game ya mziki kwa mara nyingine tena.
Yo, my nigga CHEED, you ready?
Yeah, I'm ready.
Gonna make me proud, bro.
Let's do it.
Period. Yo, my nigga CHEED, you ready?
Yeah, I'm ready.
Gonna make me proud, bro.
Let's do it.
Period.
Yeah, so hiyo ndo kama vile intro ya ngoma mpya kabisa ya CHEED ambayo ni introduction ya ngoma yake inakwenda kwa jina la Wandia. So kwa sasa hivi bwana ni kwamba tunaisikilizia huko YouTube, itafanya vipi, mambo yatakuwaje, itavunja rekodi ya msanii mwenzie ambaye alitoka naye kule Kings Music Record au la, kwa sababu kama unakumbuka vizuri ni kwamba CHEED kule Kings bwana alitoka akiwa pamoja na msanii mwenzie ambaye anakwenda kwa jina la Kili. So Kili yeye alitoaga ngoma, of course ilifikisha views milioni 1 na ilikuwa ni audio vision ndani ya siku moja. Je, CHEED atavunja rekodi ya Kili? Na kwa sasa hivi bwana CHEED channel yake ya YouTube ina subscriber takriban 85,800. Na ukizingatia kule mwenzie yule Kili ambaye sasa hivi ameshatoa ngoma nyingi sana, mpaka ngoma nyingine ametoa ngoma mpaka na Harmonize Konde Boy mwenyewe. Tumecheki pia naye pia tumecheki, tuangalie fast fast channel yake tuone ina subscriber wangapi. Kwa sababu huyu ni msanii ambaye wenyewe wanadai kwamba ni kama ndugu. Yeah, of course subscriber wa Kili wamekuwa ni wengi sana, na subscriber takriban 123,000 akiwa ameposti video 10 tu, tofauti kabisa na CHEED yeye akiwa na subscriber 85,000. Kwa hiyo sasa tuna hope kwamba ujio huu hapo wa CHEED sasa hivi bwana utakuwa ni ujio wa kitofauti sana, na ngoma yake tayari imeshafanyiwa premiere, itatoka majira ya saa 4:30 leo, na tutaifuatilia, tutaisikiliza, tutafanya uchambuzi na pia vile vile nitakuletea update kuhusiana na mafanikio ya ngoma hiyo ya kwanza kabisa ya CHEED akiwa pale chini ya usimamizi wa Konde Music Worldwide. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha basi unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.